NDOLELA, NDOLELA baba, NDOLELA karukurwawe, NDOLELA chase, ati NDOLELA mai wani we, NDOLELA baba, NDOLELA karukurwawe, NDOLELA chaserere, NDOLELA chaserere, NDOLELA chaserere, NDOLELA chaserere, NDOLELA chasere. We, imeisha hiyo. Imeisha hiyo mwana wasu.
Na mtazamaji, kama ambavyo umeweza kushuhudia ni namna ambavyo anapiga gitaa na umepata kufahamu namna ambavyo anakitumia kipaji chake mpaka sasa hivi amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuendelea kueneza mziki wa asili. Labda turejee nyuma kidogo, muonekano wako na jinsi ambavyo unaonekana. Huu muonekano wako nani kakudesign au nani ambaye alikwambia ukivaa hivi basi utakuwa umependeza? Tukianza na viatu hapo.
Asante sana. Viatu vya duniani wanaviita wenyewe. Kwanza, msanii ni kioo cha jamii, na msanii ni lazima uweze kupendeza, na msanii usiogope gharama. Kaka, hizi ni gharama. Nikikwambia viatu pea moja ni 700,000, najua huwezi kuamini, lakini ndio ukweli. Ni ngozi hiyo baba, imedesigniwa na yes, 700,000.
700,000 zinapatikana huku huku.
Hapana, Dar es Salaam, lakini hatahamia huko hivi karibuni, kwa kuwa sasa nimehamia jiji la Dodoma, jiji la Mama Samia, atahamia. Kwa hiyo msanii ni kioo cha jamii na lazima upendeze, uwe tofauti na watu wengine. Unapoingia kwenye dancing floor unavyoitwa, basi uonekane wewe umejali kwenye shughuli ya watu. Ndio maana ukiona hili koti mwanawani ni gharama kubwa, na nadumisha mila na tamaduni. Nadhani unaona bendera, bendera ya taifa langu, naipenda Tanzania, tunatakiwa tuwe wazalendo. Kwa hiyo mimi unaponipa kazi kwamba Maringo wa Maringo, mzee wa NDOLELA, tunakuhitaji kwenye shughuli yetu, ninajipanga mwanawani, ni gharama, siwezi kuogopa gharama, natumia hata gharama ya mshahara wangu. Si ni mtumishi bwana, napata pesa, sio mbabaishaji. Kwa hiyo lazima nijipange kwamba ninaenda kwenye shughuli niliyoalikwa, wanaenda kuenjoy. Watu wanatakiwa waenjoy sanaa, sio kuboleka. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Lakini pia nina wimbo wa kumpongeza Mama Samia kutuletea dawa ya chanjo. Naomba uniruhusu niweze kuitoa kidogo dakika moja. Mama Samia, rais wetu we. Mama Samia, rais wetu we, tunakupongeza sana. Mama yetu we, tunakupongeza sana kwa hatua zako unazochukua kwa taifa lako we, kwa hatua zako unazochukua kwa taifa letu we, Mama Samia oh, tunakupongeza sana mama yetu we. Hawa ninaitwa Staff Sergeant Malima Mjinja Kabondo wa makao makuu ya polisi, Kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii. Watoto hawa wanaweza kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu, tukawakamata wale wanaowabaka watoto wetu, wanaowarawiti watoto wetu, wanaowapa vizawadi ili waweze kuwafanyia ukatili. Kwa hiyo wanaweza kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu, tukawakamata wale wanaowanyanyasa na kuharibia maisha yao. Piga kelele! Nimeweza kuongea na watoto wawili. Jitambulishe, unaitwa nani na unasoma darasa la ngapi?
Kwa majina naitwa Ethan Ismail Kinogo, nasoma darasa la 4 shule ya msingi Dodoma Makulu. Sisi watoto kuna baadhi ya watu katika miji yetu wanatufanyia vitendo vibaya na visivyofaa. Lakini na wanapotufanyia hivyo vitendo wanatukataza kuripoti, kwa sababu wanatuambia tutakaporipoti, wanatupa vitishio mbalimbali, wanatuambia tukiripoti tutahatarisha maisha yetu au wanaweza wakatuua au vitishio mbalimbali. Lakini kwa elimu tuliyoipata kutoka makao makuu Dodoma, kwa sasa hatuwezi kuogopa kuripoti na tunaweza kuripoti sehemu yoyote ambayo ipo, ambapo ni kituo cha polisi au sehemu yoyote.
Nzuri sana. Na wewe?
Kwa majina naitwa Lauren Daniel Alphonse, nasoma shule ya msingi Dodoma Kuu darasa la 4. Kuna changamoto nyingi tunazokutana nazo katika jamii na katika sehemu tunazoishi kutokana na vitishio vingi. Watu wanaweza wakatutishia, wakahatarisha maisha yetu, wakaweka maisha yetu hatarini na kuweza kuangamiza maisha yetu kabisa. Lakini kutokana na elimu tuliyopata kutoka kituo cha polisi jeshi, kituo cha polisi makao makuu ya Dodoma, tunaweza kujielezea kituo cha polisi chochote kilichopo karibu na jamii tunayoishi.
Ni kweli kabisa mwandishi, hawa watoto wameusema ukweli. Tukiwa tunaenda tarehe 1 ya siku ya kupinga ukatili wa kijinsia, watoto hawa ni jeshi kubwa. Watoto hawa wanaweza kulisaidia jeshi la polisi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, jeshi la polisi likachukua hatua. Kwa hiyo watoto, popote pale mna nafasi ya kuleta taarifa za siri kwa askari yeyote yule, mkatoa taarifa zenu na jeshi la polisi linalosimamia sheria tukawasaidia kuhakikisha kwamba tunawakamata na tunawapeleka kwenye vyombo vya sheria na waweze kupata haki yao ya msingi ya kisheria. Piga kelele! Nawashukuru sana watoto, mko vizuri. Sasa hivi tunasema tunapinga ukatili wa kijinsia. Taarifa yoyote mbaya tutasema. Taarifa yoyote mbaya mtasemaje? Tutasema. Taarifa yoyote ya siri mtafanyaje?
Mimi kwa majina naitwa Detective Sergeant Paulo. Mbinu anayoitumia Staff Sergeant Malima Ndolela, mbinu ambayo ni nzuri sana, kwa sababu watoto pale zamani tulikuwa na hofu, ukisikia polisi mtu unakimbia, na ndio maana kipindi cha nyuma, samahani kidogo mtangazaji, kipindi cha nyuma kulikuwa na ule usemi hata mtoto anapokuwa hataki kula chakula, mzazi anamtishia nitakuitia polisi. Kwa mtoto akisikia polisi anaogopa, kwa hiyo inabidi kama ni kula inabidi ale, lakini kwa njia anayoitumia Ndolela, maana yake ni kwamba mtoto unamtoa hofu ile ya kuogopa, kuwa na woga. Kwa hiyo unapomtoa hofu mtoto, maana yake njia ya usanii ile unamfanya unakuwa rafiki. Na ndio maana unaona tulikuwa tunacheza nao watoto wamefurahi sana. Kwa hiyo pale mtoto anakuwa yuko free, yani anakuwa yuko huru kueleza kitu chochote ambacho anacho yeye, kama amenyanyaswa kijinsia, amebakwa, amefanyiwa vitu vitendo ambavyo sio sahihi katika jamii. Kwa hiyo yuko lazi na yuko huru kukueleza kile kitendo ambacho anaona kwake sio sahihi.
Kwa majina naitwa Sunday Donat Mkanda, ni mkazi wa Dodoma Makulu. Katika pitapita kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii nilikutana na clip moja ya afisa wa jeshi la polisi akiwa anacheza na watoto wa shule, akiwa amevalia sare ya jeshi la polisi, akiwa amening'iniza silaha. Nilivutiwa na kile kitendo, badala yake ilinipaswa nimtafute anapatikana wapi. Kwa bahati nzuri nimempata afisa huyo na nilimuomba aje apite katika shule ya sehemu ninakoishi ambako ni Dodoma Makulu kwa ajili ya kutoa elimu ile, kuwapa watoto uthubutu wa kusema kumbe kile tunachofanyiwa kama ukatili wa kijinsia tunaweza kukiripoti mahali pa usalama kama jeshi la polisi. Maana wengi wetu tunachukulia kwamba polisi au jeshi la polisi ni adui wa raia wengine. Kumbe kwa kuwatendea vile watoto unatengeneza urafiki na mtoto akakupa kile alichonacho moyoni kwake. Nilifurahi sana na namshukuru Mungu pia nimepata nafasi ya kuweza kukutana na Bwana Malima. Amefika katika shule ile na imekuwa chachu kwa watoto na walimu wao pia kwamba kulipokea jambo kama hili na kukaa nalo kwa uthubutu, kwa nia ya kusema kwamba kuna mtu atakuja kuniadhibu nikisema kile kitendo alichonifanyia, au kuna mtu atanifanya kitu kibaya pamoja na kutoa uhai wangu kwa kile kitu nilichokifanyiwa. Kumbe kwa asili anaweza kuripoti jambo lile sehemu husika ambayo iko karibu naye. Pia niwape rai hata wazazi wenzangu, tunapaswa kushirikiana na kujenga urafiki na watoto wetu ili chochote ambacho kinatokea kinyume na utaratibu wa maisha ya kibinadamu, kijana wako, binti yako, mwanao anaweza kukufikishia. Ukiwa mkali kwa mtoto kupita kiasi, inaleta uadui mkubwa na mtoto anaweza kufanyiwa mambo ya ajabu asikwambie kwa sababu anakuogopa wewe mzazi.
Endelea kufurahia vipindi vyetu bomba na ngoma kali popote ulipo duniani. Pakua app yetu ya 255 Global Radio kupitia simu yako ya mkononi. Kama unatumia simu janja, yani smartphone aina ya Android, ingia Play Store, na kwa mtumiaji wa iOS, ingia App Store. Tafuta 255 Global Radio. Pakua app yetu na uendelee kufurahia maudhui bomba, muziki mzuri na taarifa mbalimbali zilizohaririwa na wachambuzi na watangazaji wenye umahiri mkubwa. Plus 255 Global Radio, washa data, dunia iko kiganjani.